Kiukweli nimesikitika sana, ni kazini yangu ule tunaelewana miaka dahali Esha, nimesikitika sana. Lakini sitaki kuzungumza sana kumnyoshea mtu kidole, lakini kwa jinsi Esha alivyo na mwanaume wa aina ile, mitihani isingekosekana ya hapa na pale. Kwanza ni uungwana na ustaarabu wa Esha tu wamefikishana mpaka pale leo. Kiukweli kabisa ni hali ya kusikitisha mno, na nimempigia kazi, naona simu inaita, lakini nitakwenda kumtembelea nijue yaliyojiri ni yapi.
Au jaribu kumpigia tena.
Ila gomvi lipo, gomvi lipo, gomvi lipo lele lele, na amegombana kweli, na ukijaribu kuangalia unajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho wanaume hawezi kukiacha.
Pigie bwana kazi nikamsikie.
Mambo ya kutazama tazama, mtazama yule, mtazama yule, mtazama yule, unamjaribu yule, unamjaribu yule, unamjaribu yule. Till when? Jamani, kuna maradhi. Mtapata maradhi kaka zangu. Mtapata maradhi wadogo zangu.
Kwa hiyo inawezekana pia ugomvi wake na mume wake pia ni mambo hayo ya
Ni mwanamke Esha bwana alienda kumtuma rafiki yake, ni mdogo wake wa hiari. Wanaitana mtoto wa hiari. Alimtuma ampikie mume wake wakati yupo kambini Mwanza huko. Mwisho wa siku wakageuza kibao, wakawa na mahusiano. Yule binti akaanza kuishi humo humo ndani na Esha, na yule bwana yumo mle ndani na Esha yumo mle ndani.
bwana na wake wawili bila kujuana.
Ana yani wake wawili. Kwa kweli wanaume, mbo badilini tabia hizi. Jamani, mtakuja kufa. Wanawake siku hizi wanahangaikia sana mahusiano yao. Jamani, mtakuja kuuawa. Ndio maana vifo vya siku hizi vinakuwa vifo vya kutisha sana. Jamani, acheni kaka zangu. Acheni, wanawake wako wengi. Tena kama yule, washangiliaji wako wengi sana wa Singida nini sijui.
Big Star.
The Big Star. Washangiliaji wa kike wako wengi kweli mpaka uende kwa rafiki wa mkeo. So sawa hii. Mnakuwa maadili yetu mnayaharibu. Esha mwenyewe ana watoto pale. Yaani sio sawa. Ifike mahali embu iangaliwe kwa ufasaha. Na ndio maana kweli yule mama Gwajima, yani tunampa kazi kubwa sana. Yani ifike mahali embu tupunguzeni kwanza kaka zangu. Embu tupunguzeni kwanza. Ndio.
Amesema kwamba kwa aina ya mume wa Esha amemvumilia sana, ni kwamba haya uliyatarajia tu. Ni aina ya mwanaume gani?
Kachangamka sana yule kaka, kachangamka. Unajua Esha mstaarabu fulani hivi. Mstaarabu, ana hulka yake ya kike. Lakini yule kaka kachangamka yeye. Kachangamka, sije nikaongea mengine hapa nikashangaliwa. Kachangamka sana. Kachangamka sana, sana, kachangamka sana. Na nilikuwa kwenye vijiwe, baadhi ya watu wakawa wanashangaa. Na ndoa kabisa. Wamekutana wapi? Hivi Esha anamjua kweli huyu kaka? Yaani ilikuwa kama na mimi nashangaa. Kwa hiyo mpaka kufika hapa walipofika. Esha ni mwanamke wa nguvu. Na ukimzungumzia yule mume wake Esha, unazungumza wanaishi nyumba moja. Mama yule Amadi, Esha, mdogo wake, baadhi ya ndugu zake yule Amadi, wote wanaishi kwa Esha na Esha mwenyewe. Sasa usitake kujua mengine, wanakula vipi, wanalala vipi, wanavaa vipi, yani wewe usitake kujua. Wewe jua tu Esha ni mwanamke wa aina gani. Yeah, ndio.
Sawa, huko tutoke bwana, tumezungumza sana. Kuna mambo mengi sana mjini. Zailisa Haji ni moja kati ya mtu ambao umepiga piga nao story wakati wameachana. Au hujazungumza nao sana lakini mli dokoa dokoa. Lakini kama watu wanasema ni mapema sana Haji kujiingiza tena kwenye kutaka kuingia tena kwenye maisha ya ndoa. Kama ange relax kidogo, akatafakari, akaingia baadaye sana, lakini imekuwa haraka sana kwa Haji.
Unajua kaka yangu Haji ni mwanaume ambaye naweza nikasema pia ni entertainer. Smart man, mtu fulani hivi, lakini pia ni entertainer. Lakini namuasa kaka yangu asije akatu entertain kupitia utu wake. Huku ndiko anakoelekea.
Anataka atu entertain kupitia utu wake. Ni mtihani mkubwa sana. Ajiangalie. Uharaka ameufanya. Amefanya uharaka sehemu ambayo haina umuhimu wa kufanya uharaka. Tazama sasa, amemwacha Zailisa, ameenda kumuoa mwanamke ambaye anacheza kangamoko. Anacheza kangamoko yule dada. Ninazo baadhi ya video zake. Nitaziposti baadaye, nilikuwa nasubiri mambo ya mahakamani yapungue, nitaposti. Yule dada anacheza kangamoko.
Unamwacha Zailisa unaenda kuoa Kangamoko.
Ameoa kangamoko, na mimi naamini yule kangamoko ipo siku atatulia, na huenda labda Mwenyezi Mungu kampangia, atatulizwa na kaka Haji. We never know.
Anasema wamekuwa wote maisha ya Kariakoo, kwa hiyo anamjua vizuri sana kaka.
Lakini yule mwanamke kabla hajaanza kucheza ukangamoko aliolewa Tanga.
Ndio tena.
Alivyoolewa Tanga akawa anakuja, ndoa ilivyomshinda akawa anakuja Dar. Wakati anakuja Dar kucheza kangamoko, same time yule mume wake mbona unacheka?
Amekoshwa na Kangamoko, tuendelee na habari.
Yule mume wake, haya sawa.
Amefurahi na Kangamoko.
Yule mume wake akawa anakataa kumpa talaka. Kwa hiyo kesi ikafika mpaka mahakamani. Kesi ni kubwa kisasa. Kwa hiyo wana kesi mahakamani yeye Kangamoko na mume wake. Kwa hiyo na alipokuwa akifika hapa sasa ndipo alikuwa anacheza kangamoko. Mpaka juzi kati anakutana na kaka Haji.
Kwa hiyo inawezekana Haji pia kakoshwa na Kangamoko.
Inawezekana. Inawezekana. Na inawezekana akatulia yule dada. Ya, inawezekana kabisa.
Lakini sasa ndo kaka Haji aoe Kangamoko alete ndani.
Kaoa. Wanasemaje? Anatarajia kuoa. Anatarajia kuoa. Ni kadada kazuri, kabinti kazuri, ila kamechangamka changamka hivi. Na you never know akiwa ndani anakuaje na kaka yetu. Kwa hiyo acha tumpe heshima yake. Girlfriend wa kaka ni wifi yetu. Wacha tubaki hapo. Ndio.
Kwa jinsi ambavyo umemwona huyu binti inaonekana unamfahamu pia background yake. Ukienda ukichukua maisha ya Zailisa na Haji, unaona Haji atakuwa kuna namna amepoteza au amewin. Yaani ukifananisha maisha yake na Zailisa walioyaishi.
Watu wanabadilika. Unajua huyu Kangamoko anaonekana amepata shida sana. Kucheza kangamoko sio mchezo. Kila mtu anakushikashika. Guys, kila mtu anakushikashika. Yani elewa hivyo yani. Kwa hiyo akipata mtu mmoja tu anayemshika inakuwa ni relief kwake. Anaweza akabadilika. Kwa hiyo wanawake huwezi kuwalinganisha. Zailisa naye ana vitu vyake, na ana collection yake, lakini huyu pia ana vitu vyake. Kwa hiyo you never know. Mimi napenda sana kuwaombea kila laheri, kila mwanamke afanikiwe. Wajua mwanamke akiteseka, vinateseka vitu vingi sana.
Umesema huyo mwanamke na mume wake ambaye alikuwa amemuoa wana kesi iko mahakamani.
Ndio.
Lakini dondoo ambazo nimezipata pia ni kwamba bwana mume wake anamtafuta na baada ya kuona hizi mambo zinazoendelea amevurugika.
Ndio. Ndio anamtafuta na bado hajapewa talaka. Yes.
Kwa maana yake Haji kama anataka kuoa, anataka kuoa mke wa mtu.
Ndio, lakini yule mwanamke hajapewa talaka, kesi iko mahakamani, anatafutwa na mume wake, na ni kweli mwanamke anayecheza kangamoko. Yaani dunia nzima, yani huko Yombo wapi, amemkimbia mume kitambo kidogo.
Maana yake amemkimbia mume.
Ni mambo ya kusikitisha kiukweli. Ni mambo ya kusikitisha, lakini wanawake tuwe na desturi ya kuombeana heri. We never know, mwanamke anaweza kabadilika, anaweza matatizo yake yakaisha na mume wake na maisha mengine yakaendelea. Yes.
Wasafi Soap, sabuni ya mche kwa matumizi ya usafi wa aina zote. Wasafi Soap, usafi kama wote. Sasa inapatikana Tanzania nzima.